Katika siku ya wanawake mwaka huu wa 2018, kitu ambacho mimi ninakitamani ni kuona kwamba wanawake na watoto wa kike tunakaa katika meza kuweza kushiriki kutoa maamuzi. Na tutawezaje kukaa katika meza za maamuzi? Ni kwa kujituma na kuhakikisha kwamba tunapata nafasi mbalimbali. Lakini mtoto wa kike pia aendelee kupewa nafasi kwa kupewa elimu ili aweze kujikomboa na kukomboa taifa lake pia na ulimwengu mzima.
Natamani kwamba mwaka huu wa 2018 utakuwa mwaka wa mwisho tunaposherehekea siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Kwa nini nasema hivyo? Natamani tufikie mahali ambapo hakuna tena haja ya kuwa na siku kama hii, siku ambapo tunaikumbusha dunia kwamba wanawake bado hatujafikia mahali ambapo tunapata haki sawa kama wanaume. Ni mambo yanayoanzia tangu tukiwa watoto. Wasichana unakuta hawapewi haki sawa ya kusoma kama wavulana. Unakuta tunapofika makazini wanawake hawapewi nafasi za kazi sawa na za wanaume, wanalipwa mishahara midogo na vitu kama hivyo, wananyanyaswa, wanabaguliwa. Tufike mahali ambapo tunasema wanaume na wanawake wako sawa, haki zao ni sawa, hakuna tofauti, na hivyo hakuna haja ya kuwa na siku kama hii.
Tunapoelekea katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ningependa kuona kila mwanamke anajituma, kila mwanamke anafanya kazi kwa bidii, na kama ujumbe wa mwaka huu unavyosema, wakati ni sasa, wanaharakati wa vijijini na mijini wajitahidi kubadilisha maisha ya mwanamke. Ningetamani kuona dunia ambayo haina ubaguzi, dunia ambayo inamleta pamoja mwanamke na mwanaume katika kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha wanashirikiana kuwajenga wanawake kuanzia katika ngazi ya chini.